Anaitwa Bishop Josephat Mathias Gwajima ambaye ni mwanasiasa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mhubiri ambaye tumekuwa tukimfahamu akiwa na kanisa lake hapo mjini Dar es Salaam linaloitwa Ufufuo na Uzima. Hapa kwenye hii clip leo tumekuletea clip ambayo inamuonyesha Bishop Josephat Gwajima alipokuwa nchini Japan alikutana na zongwe kidogo la watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, na actually walikuwa wameoana tayari, alikuwa ni mume na mke. Na anachozungumzia hapa ni jinsi ambavyo alisikia ukakasi na hasira mara baada ya kuita watu kujitokeza kwa ajili ya kuombewa wakati huo akiwa hapo nchini Japan alipoenda kutumika na vitu kama hizo. So wakajitokeza watu, lakini pia kati yao walijitokeza mashoga wawili, kwa maana ya wanaume wawili ambao walikuwa wamekwisha kuoana. Na kama unavyofahamu kwa nchi ya Japan ili swala linaruhusiwa, na kilichotokea ni kwamba alipositasita kutaka kuwaombea, yule mwenyeji wake ama mchungaji wake mwenyeji aliamua kumwambia wazi kwamba sipofanya hivyo, kuna hatua za kisheria zinaweza zikachukuliwa, kwa sababu kutokufanya hivyo ni ishara ya kuwanyanyapaa. Huyo hapa ASKOFU GWAJIMA, na hii inaitwa Let's Gospel. Don't forget to subscribe, lakini pia kushare na kucomment kuhusiana na hii kitu. Watagwan everybody, mimi naitwa Isaac Meryz. Thank you for watching as more as you can.
Mtoto akiwa tumboni anasikia. Mungu alikuwa anaongea na mimi kitu nikashangaa sana. Nilipokuwa Japan wakati fulani, nimeita watu mbele kuja kuombewa wenye matatizo. Akaja wanaume wawili kwenye msururu hapo, wanaume wawili wameshikana mkono hivi. Mwanaume mmoja ana hereni na wigi na viatu vile vya kike vile high heels, lakini ameshika mwanaume mwenzake. Nao wamejipanga pale mbele kuombewa. Nikasikia hasira ya kufa mtu, kwa sababu mimi niliita mtu na mke wake. Naona waangalia hawa wanaume wote, lakini mmoja ana heleni, ana wigi, ana chain na ana high heel, ila janaume. Nikaanza kuweka mkono, mtu na mke wake, mtu na mke wake. Nilipofika kwa hawa, roho inakataa kabisa. Huyu ni mtu na mke wake huyu. Nikamwambia mchungaji, huyu ni mtu na mke wake. Akasema ndio, hapa Japani inaruhusiwa mume na mwanaume kuoana au mke na mke kuoana. Kwa hiyo huyu ni mtu na mume wake. Kwa hiyo ni hatari sana kuwaongelea lolote wale. Na usipowawekea mikono unaonekana umewanyanyapaa, unashtakiwa. Nikasema nakwambia mchungaji, mimi naishi kwa sheria tatu. Sheria ya kwanza inayoniongoza ni sheria ya nyumbani Tanzania. Sheria ya pili inayoniongoza ni sheria ya mbinguni, sheria ya Bwana Yesu, sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya nyumbani hainiruhusu kuwawekea wa mikono, na ya mbinguni nayo hainiruhusu kuwawekea mikono, na sishtakiwi. Hata hivyo mimi na visa ya kutembea tu, sina visa ya ukazi hapa. Sishitaki kwa sheria ya hapa, siwawekei mikono. Sasa kwa sababu nimewaruka, wakafumbua macho, wakaanza kuangalia na wenyewe juu. Ananionyesha eti njoo, njoo niwekee mkono. Mimi nikaanza kunena kwa lugha, rika pasatata babasaka, nikaondoka zangu.